Naam, ni siku nyingine tena nzuri tunakutana na mzee Sunday Manara kutupa yale ya kimichezo ya kinifu kabisa na umakini ambayo inatakiwa wafanye katika virabu vyetu hivi vikubwa viwili. Lakini kumbuka dirisha la usajili kwa uzoefu wake wa soka na namna timu zetu mbili ambazo tunaziangalia kwa macho mawili kama zilivyo zenyewe zilivyoingia katika mashindano, walivyogawana, mmoja kuingia katika michuano mikubwa zaidi na mwingine michuano midogo ambayo inakaimu michuano hiyo mikubwa. Nikizungumzia Yanga ambaye yupo klabu bingwa, lakini huyu mwingine yupo shirikisho ya klabu bingwa Afrika. Kwa namna mambo yanavyoenda na namna walivyopata matokeo, lakini kiuchezaji tathmini yake kuona wanabidi wafanye makosa sehemu gani na sehemu gani, kuwakumbusha viongozi wanatakiwa wafanye nini katika kipindi hiki cha dirisha hili la usajili. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za saizi?
Mwenyezi Mungu, si wewe.
Salama, alhamdulillah.
Kama nilivyoweza kukwambia hapa awali, timu zetu zinacheza na sasa hivi zinapata matokeo, na tukiangalia mechi ya mwisho ya Simba waliweza kupata matokeo mpaka zikapelekea vurugu, lakini Yanga pia aliweza kupata matokeo pia wakaweza kufanyiwa vurugu mashabiki wao huko Lubumbashi Kongo. Kwa mtazamo wako unavyoona kwa timu ya Simba na Yanga walivyocheza nje, lakini na matukio ya ugomvi, kwa experience yako unaona vipi?
Kwa kweli katika mchezo wa mpira ugomvi ndio kitu cha mwisho ambacho hakitakiwi kiwe kipo, na vurugu za timu mwenyeji hazipendezi kokote kule, hata katika sheria za FIFA na sheria za mpira katika mabara yote ya duniani. Kuwepo mwenyeji kwako hakuhalalishi wewe watishie wenzio amani yao. Mimi nafikiri chama cha mpira kimeweka discipline kubwa sana kuhusu habari ya kuondolea heshima au kuondolea usalama timu wageni. Na nafikiri hili ni zuri sana kwa sababu kuwepo na ugeni hakuna maana kama wewe ndio uonewe. Maanake ni kwamba uwe huru, mchezo uwe burudika, na ukiondoka ondoke salama, ndio maana mpira. Sasa nafikiri Simba na Yanga kufanya jambo hilo pale, chama cha mpira cha TFF kitapeleka malalamiko katika bodi za kimpira za juu ili kupata haki ambayo wanastahiki.
Haki ambayo unastahili. Ulizungumzia kwamba Yanga akirudi Khalid Aucho itakuwa iko hai, kuna vitu ambavyo vitarudi, na kweli tumeweza kuzishuhudia, wameweza kupata sare tena, iliwezekana washinde kabisa ile mechi. Khalid Aucho amekuwa tegemezi, lakini ni miaka mingi ambao watu walikuwa wanasema huyu mtu atakuwa amechoka, mtafuteni mbadala wake. Kwa nini viongozi wanashindwa kutafuta mbadala wake? Kwa experience yako unafikiri kwa nini? Au ndio ile tegemezi ya kama hivyo wanasema viongozi wa Tanzania wanakuwa wagumu sana kuelewa, tukikumbatia kitu tumekumbatia.
Mimi sioni kama Khalid Aucho amechoka. Mimi ninachokiona ni kwamba Khalid Aucho anacheza vizuri zaidi kuliko hao ambao hawajachoka. Na unamuona pasi zake anavyozitoa, unaona katikati anavyomiliki, anavyogawa mipira inakuwa na uhakika. Hapotezi pasi nyingi kama walivyokuwa midfield players wengine wa timu zote mbili hizi, Yanga na Simba. Yule bwana ana macho marefu ya kufikia adui wa mbali wa karibu, na yuko tayari kutumia nguvu inapohitajika na kutumia mguu wake wa kushoto panapohitajika, na wakati mwingine mpaka mguu wa kulia. Kwa kweli mimi sioni kama Aucho amechoka. Mimi ninachokiona mimi ni kwamba ule ni muhimili ambao kama kutakuwa na mchezaji anataka kucheza nafasi ya Aucho, lazima afikie kile kiwango anachocheza Aucho hivi sasa. Vinginevyo pengo litakuwa lipo.
Wachezaji ambao waliokuwepo ndani ya Yanga hamna mtu ambaye anamfikia Khalid Aucho at least kusogeza timu ya Yanga kuelekea kufanya vizuri pale katikati.
Hamna kama Khalid Aucho, lakini kuna wanaocheza wenginewe wanakuwa wanacheza vizuri, lakini sio kama Aucho. Mwenyewe umeona timu inapokuwa Aucho yupo katikati, karibu pasi 4-3 Aucho anahusika, 3-4-3 Aucho anahusika. Alafu nyuma kule kunakuwa na Ukabaji mzuri sana. Maana yake midfield lazima ajue kukaba na ajue kushambulia, ajue kutoa pasi kulia na kushoto. Na Aucho ana uwezo huo mzuri.
Tulimzungumzia mchezaji mmoja anaitwa Yusuf Kagoma, kama hatujawahi kuzungumzia, sijui kama unamfahamu Yusuf Kagoma ambaye alitoka Singida Big Star, alisajiliwa na Yanga, lakini Yanga wakasema wacha tumwache aende upande wa pili, nikimaanisha sasa hivi yupo Simba. Yusuf Kagoma, unamfahamu mchezaji huyu kwa uchezaji wake? Unamfahamu kwanza mzee wangu?
Nimewahi kumuona akicheza mechi kama mbili tatu, nimewahi kumuona anacheza vizuri, sio mbaya, lakini ni kwamba inabidi aongeze kiwango cha miguu yote miwili kutumia vizuri ili afike mbali zaidi, na labda atapanda kama akifanya bidii. Kila jambo likiwa na bidii na kuwa lina faida.
Umeiona timu ya Simba kuhusu mechi ambayo walicheza hapa ya Kafu dhidi ya FC Fangzen ambao walipata ushindi wa goli 2-1. Yusuf Kagoma aliingia dakika chache na yeye ndo alitoa assist. Kwa nini japo namwambia aongeze miguu yote, ni mchezaji ambaye anaonekana muhimili wa Simba unamtegemea sana. Tumemwona katika mechi kadhaa Yusuf Kagoma.
Sio mbaya Yusuf Kagoma. Ni mzuri kwa kiwango chake ambacho anacheza, nafikiri ni vizuri kwa sababu hana makosa mengi. Unajua ubaya midfield ni kwamba pasi nyingi zisipotee. Unapokuwa mpira unakugusa wewe, lazima uhakikisha unakwenda kwa ndugu yako. Ndio kazi ya midfield. Yaani tatizo la midfield, kama utapoteza katika mipira mitano utapoteza moja, watu rahisi kunotice. Lakini unaonaje kwa mfano kama pasi zote za kuja kwa wewe zinapitia kama vile katika keep left, maana yake lazima ziende zinakohusika, na ndio kazi kubwa midfield. Alafu kupandisha timu mbele na kuja kudefend nyuma kwa kasi nzuri, hiyo ndio inakuwa umefanya kazi yako sawa. Lakini kama kutakuwa na pasi 3 4 au 3 2 zinapotea, hiyo itakuwa rahisi watu kunotice kama bwana pale katikati hapako sasa, na rahisi sana wakati mwingine kutengua timu yako unaposhambuliwa. Hiyo ndio muhimili mkubwa wa kazi ya midfield.
Midfield. Tukitoka katika michuano ya kimataifa kwa timu zote mbili, sasa hivi tumerudi katika ligi kuu ambao tumeona wamepata matokeo katika michezo yote miwili. Simba wameweza kushinda michezo yao na gemu ya mwisho wameweza kushinda goli 5-2. Lakini pia tumeona Yanga gemu ya mwisho wameweza kushinda goli 3-2 pia wakiruhusu magoli goli 3-2, nyingine walishinda 4-0 hapa katikati. Naam, unavyoiona timu zote mbili kipindi hiki cha usajili wanachachamaa, wanacheza na timu nyepesi za ligi kuu wamezizoea, au kuna kipi ambacho wanabidi wafanye kujifunza kimataifa ili waweze kuwa bora, maana za ndani huenda wakawa wamezizoea timu.
Labda swali lako haliko vizuri sasa, isipokuwa labda kama nimekuelewa nijitaribu. Bukoba Kagera wamefungwa goli 5-2 na Prison wamefungwa na Yanga goli 4-0. Ni kweli hapa nyumbani ushindi huu umesherehekewa sana, lakini ninachoweza kusema ambacho kwa kweli kinasikitisha ni kwamba hata viongozi wenyewe wa Yanga na Simba ushindi huu umewafurahisha sana, kwa sababu unaonekana kama ni ushindi mkubwa sana na wameridhika nao. Lakini mimi ningeomba hao viongozi wetu wa timu hizi Yanga na Simba, sisi tuna malengo ya mwaka huu timu zetu za Tanzania zifanye vizuri katika mashindano ya Afrika. Tunaocheza nao tumeshawafunga mara nyingi sana, goli 5, 4, 3, 6 kwa miaka yote. Sasa hivi kiwango kile ambacho kinaonyeshwa na timu zetu ukilinganisha na viwango ambavyo tunatakiwa tushindane navyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi hapa tugombanie viwango vyetu viwe vya hali ya juu kama wale ambao tunakusudia kushindana nao, kama Al Ahly jana wameonyesha kiwango cha kufunga Belouizdad 6-1, lakini sio kiwango cha kuwafunga tu, lakini hata ule mpira wenyewe uliochezwa umeonekana ile nguvu, akili, fitness. Sasa sisi tukimfunga Bukoba au tukimfunga Prison Goli 5 4 tunaridhika na viongozi wanapiga makofi. Mimi kidogo hapo ninashangaa. Manake matarajio yangu mimi ni kwamba ule mpira wenyewe uchezwe uonekane. Tunao wachezaji tumenunua kwa pesa nyingi sana, tuna hapa katika. Tunao wachezaji tumewapokea kwa sifa kubwa, watakuwa hivi, watakuwa hivi. Tumekuwa na wachezaji hapa mechi za kwanza walivyokuwa sajiliwa tumeona kama wana uwezo, lakini baada ya kukaa na sisi kuwapigia makofi na kuwapa sifa za katika majani ya kichwa, viwango vimeshuka. Mchezaji